Ilikuwa ni Jumapili ya asubuhi ya wiki iliyopita, asubuhi mida ya saa 2 tulikuwa na ibada hapa. Nikasema jamani, nchi hii ni yetu, tuwaombee watu waliotumikia taifa letu kwa nguvu warudi madarakani. Nikamtaja Makonda kwamba Mungu amkumbuke. Kufika mida ya saa 7 akapata uteuzi. Sasa na Makonda ni kijana mzuri sana sana sana, atasaidia taifa letu kuhamasisha watu vijana wajione furaha. Juzi niliwaeleza watu wakanishangaa. Ujue maji ya baridi na ya moto ni tofauti. Maji ya moto yanaondoa mafuta mwilini, lakini maji ya baridi yanapoza moyo. Unajisikia ukinywa unafurahia. Jamani, utawala ni mzuri. Mtu anayezaa rais usimdharau. Mtu anayezaa waziri mkuu usimdharau. Mtu anayezaa makamu wa rais usimdharau. Hata ukikua kiasi gani usidharau. Biblia inasema waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Nina maana gani? Rais wetu amezaliwa na Chama cha Mapinduzi. Mimi sitetei Chama cha Mapinduzi, napenda vyama vyote kwa ujumla wake. Lakini chama kimetuzalia rais, unataka kukidharau. Kimetuzalia makamu wa rais, unataka kukidharau. Kimetuzalia waziri mkuu, unataka kukidharau. Kimetuzalia madhehebu ambayo ni mama yanayomwombea rais anapokuwa na hapa, uwe ni msahafu au Biblia. Viongozi wa dini wote wameappreciate. Wewe unatokea maeneo sijui ya kitongoji gani, unasema hii sio nchi. Unataka kufa uishi mbinguni? Nchi bwana imetulia, ina maji ya baridi na wazazi wetu wanatuongoza vizuri. Na wazazi hawa wakimchakata wakamtoa mtu kuwa kiongozi, unajisikia kama dini ya Katoliki ikimtoa mtu kiongozi, imempima, imemchuja, alafu imempandisha juu. Ni kama KKKT ikimtoa kiongozi, imempima, imemchuja, na vikao vinafanyika, inampandisha juu. Anglican the same, inampima, inamchuja, inampandisha, inatupatia, inatuongoza. Waislamu vile vile. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimeshawahi kupewa tuzo na Mheshimiwa Mufti kwa sababu ya maneno yangu ya kuhamasisha amani katika taifa. Mufti wa Tanzania akachukua tuzo akanipatia katikati ya maimamu wakubwa na maulamaa, na nikacheza dufu, akashangaa Waislamu, wewe ni Muislamu ni Mkristo? Nikamwambia mimi ni askofu, lakini napenda upendo na amani bwana. Swala la hii dini ni mbaya, hii dini ni nzuri, zungumzia makanisani, lakini watu wanaelewa dini nzuri ni Uislamu na Ukristo, full stop. Wewe unahitaji, it doesn't matter. Yaani sisi tumeungana hapa, tuna shehe hapa, yuko hapa na ameshawahi kuizunguka Alkaba, amekwenda kule Maka akahiji, akaniletea tende nikala. Utamdharauje kwamba Osman Mkambako kwa sababu ni Muislamu hawezi kwenda peponi? Anakwenda bwana. Yeah. Anakwenda bwana. We kama unasema haendi, uniambie umepeleka nondo ngapi na mifuko ya simenti huko. Anakwenda. Lakini kwa maneno yako tu kujichanganya mdomoni, anakwenda bwana. Kwa hiyo kwenye kongamano hili la kuombea nchi yetu na kumwombea Mama Samia na wasaidizi wake wote, nimeleta watu nguli, miamba, majabali, ili sala iwe nzito na iwe nene kwa ujumla wake. Asante sana. Sasa kabla hatujawaombea, nimemwona kiongozi wa mitume na manabii na ndugu yangu bwana mdogo Richard kutoka Dodoma. Jamani, na bwana mdogo ulishawahi kuja. Mungu awabariki sana. Tukichanganyikana hivi inakuwa na ladha nzuri sana. Tukiunganikana hivi tusibaguane inakuwa na ladha nzuri sana katika nchi yetu. Kwa kweli unaongoza vizuri. Acha Mungu aitwe Mungu. Mungu akubariki sana. Unaongoza vizuri. Umri wako ni mdogo, lakini umeleta heshima nzuri kwenye eneo la mitume na manabii. Mitume na manabii walikuwa wamekuwa kama mayai ya bata yanayotagwa porini, hayakusanyiki. Siku moja mzee wetu Gamanywa alisema msafara wa mamba na kenge wamo, lakini kenge wakiwa wengi sana hauitwi msafara wa mamba, unaitwa msafara wa kenge na mamba wamo. Kwa hiyo huyu kijana ameondoa heshima ya kenge kwenye msafara ule, sasa wamekuwa ni kondoo tu. Mungu akubariki sana baba, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Amen. Na ndugu yangu Rashidi, ulianzisha taasisi ya kumwombea mama, Mungu akubariki sana. Utalipwa na Mungu na utalipwa pia. Mungu akubariki sana. I appreciate. Jamani, leo ningependa niseme hivi, Tunataka tuiambie nchi na dunia kwa ujumla kwamba sisi Tanzania ni wamoja na rais wetu tunampenda, hakuna namna nyingine. Kwa sababu mtu akikuolea mama yako unaweza kumwambia kweli kwamba mme wa mama yangu shikamoo? Hakuna, labda kama hujalelewa vizuri. Unamuita baba, baba, si ndio? Mimi tangu nchi hii marais wote kuanzia baba wa taifa mimi nipo na ni mhubiri wa Injili. Mzee Mwinyi ameingia, mimi nipo na mhubiri wa Injili. Sijawahi kupigwa kamba. Kama sijawahi kupigwa kamba, iweje wewe upigwe kamba, mchungaji wa Injili? Kwa nini usikubali tu kutii? Na Biblia iko wazi kwamba tii wenye mamlaka. Kwani kuna tatizo gani? Tii. Kwa nini tusitii wenye mamlaka? Kwa nini tusiheshimu? Yaani watu hawaelewi, wanajirusha tu ufahamu. Wakati anaomba kibali cha usajili wa kusajili kanisa lake, ananyenyekea sana. Akishapewa cheti anaanza ununda. Sasa jiuliza, kutii kuna gharama gani? Kama hivi tunaabudu, tunaita viongozi wetu wanakuja kwa heshima, wanaacha shughuli zao zote. Alafu ndani ya muda mfupi watu hawa wamekusanyika, wanaweza kutukana. Mimi siogopi mtu, niko lazi kufa. Si ungekufa kabla ya kuomba usajili ukatuondolea matatizo. Ukapumzika tu vizuri tukakuaga. Kwani mtu akijinywesha sumu, si tunasikitika tu kwamba aidha amekosa chakula au nini? Lakini kuliko umeomba usajili kwa kunyenyekea, serikali imekupa usajili na kadhalika na kadhalika, umepewa tu, umeanza nongwa. Oh, kiongozi bwana huyu, oh, huyu huyu. Wewe tu unatushambulia viongozi wetu, unaondolea heshima yao. Haiwezekani. Watu wakishainuliwa na Mungu, Biblia inasema hivyo, tii. Musa, nikupe kisa kimoja tu, niwaite wazee wetu hapa. Moses. Musa ni mtumishi wa Mungu wa kwanza aliyeandika vitabu vitano. Wakati anataka kuwatoa wana wa Israeli waondoke utumwani kwenda Misri, Mungu alimwambia niondolee hao watu waende Kanani, wanateswa sana. Lakini hakuthubutu kuwaondoa. Ilibidi Mungu amwelekeze kwamba umeitwa na mimi, nenda kwa Farao akuandikie document za kuwaondoa. Bila document huwezi kuwaondoa. Heshima ya askofu yeyote, heshima ya mhubiri yeyote duniani inatokana na serikali yetu. Mungu anawatumia sana viongozi wa serikali yetu. Tusijidanganye kwamba hawa viongozi hawana dini. Kule tu kuwa kiongozi wa serikali na kuaminiwa na serikali, wewe ni mtumishi wa Mungu tosha. Tosha. Askari yeyote ni mtumishi wa Mungu tosha. Mimi wakati tunafungua kituo cha polisi jirani hapa, waliniletea barua wakasema tunataka kujenga kituo cha polisi Kimara. Watu hawaelewi uthamani wa kituo cha polisi. Siku moja pale kwa kichwa risasi ziliunguruma, kukiwa hakuna kituo cha polisi karibu, zikakohoa ngo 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 ngo, alafu watu wakachukua 500,000. Hebu piga hesabu, mtu ana bunduki, ni kibaka, ni jambazi, anapiga risasi kwa sababu ya 500,000. Je, ukiwa na milioni 10 si atapigwa maguruneti? Ndugu zangu, kituo cha polisi kimejengwa pale. Waliponiletea barua, niliomba kwenye halmashauri tuchukue fedha tupeleke, tukaweka magrili yote ya kituo kile pale. Na siku kinazinduliwa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Masauni alinipa cheti cha pongezi, na nilipewa nafasi ya kufanya sala kifunguliwe. Mimi nimekuwa nikipewa nafasi ya kufanya sala mbele ya rais. Sio kwamba mimi ni bora sana, naipenda nchi yangu. Ndugu zangu wapendwa, ukimwona mwenzako ameinuliwa juu, amepandishwa na rais au na serikali, muombee, usiseme na huyo. Wewe ulimuumba. Mungu mwenyewe hajamuumba, wewe unamchukia ni nani? Kwa nini rais amchukie wakati Mungu mwenyewe aliyemuumba hajamchukia? Kwa nini asimteue mtu yeyote anayemtaka? Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu ni mwema sana.